Tunaanza zoezi la kutoa hati hizi, haki miliki hizi katika maeneo ya mashamba. Yule anayemilikishwa shamba, hakikisheni mnaenda kumuonyesha shamba lake, timu ikamuonyeshe, kwa sababu tunaenda karibia na kilimo sasa, mvua zinakaribia kuanza, hata mfugaji anahitaji chakula, si ndivyo jamani? Kwa hiyo hakikisheni mnapowamilikisha mashamba mnaenda kuwaonyesha mashamba yale, lakini na nyinyi wanamsomera, mnapoonyeshwa mashamba yale wekeni alama, ili tena kesho usije ukapotea hujui shamba lako liko wapi. Tunaelewana jamani? Tunaelewana vizuri? Wekeni alama ili tusije tukapotea katika mashamba yetu. Jingine ni wasisitize wanamsomera, serikali imewapa haya maeneo ni ya kwenu, wajibu wa kuyalinda na kuyatunza ni ya kwenu nyinyi, ni wa kwenu nyinyi wajibu huo. Hatutegemei leo serikali imewapa maeneo haya, kesho mnauza tena maeneo haya. Hatutarajii kuliona hilo likitokea. Yatunzeni ili na vizazi na vizazi viweze kuyakuta maeneo haya.
Mheshimiwa Waziri, hii ni awamu ya pili. Leo hii unazindua ya utoaji wa hati za haki miliki za kimila kwa wakazi hawa ambao wamehamia kwa hiari. Na awamu ya kwanza, Mheshimiwa Waziri, ilihusisha hati 1142 ambazo zilikwisha kutolewa katika nyumba 503, mashamba 500, lakini kwa wenyeji ambao tuliwakuta 139 kwa maana viwanja na mashamba, jumla ilikuwa 139 kwa wale wenyeji, na hivyo kufanya jumla yao kuwa 1142 ambao wamenufaika kwa maana ya wageni pamoja na wenyeji. Mheshimiwa Waziri, awamu hii ya pili inaanza leo. Labda tu niseme kwa kifupi, viwanja na mashamba vilivyopimwa ni vingi, jumla yake ni 17,060, ambapo vitahusisha vijiji vyote vya Msomera, Lengusero, Saunyi na Kitwai B. Jumla yake ni 17,060. Kwa hiyo makazi kwa maana ya viwanja na mashamba vipo vya kutosha.
Tulikuwa na ucheleweshaji kutokana na lile swala la Hamida na swala lile la hati lazima na mke apate.
Awamu hii ya sita kijiji cha Msomera tumenufaika na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya. Kijiji hiki cha Msomera mpaka sasa tayari tuna sekondari mbili na zina mabweni tayari na mengine mabweni yataendelea kujengwa katika eneo la Mkababu. Tuna shule za msingi, tuna majosho 7, tuna mabwawa, tuna bwawa la Msomera na bwawa la Mlunduzi ambayo linaelekea kukamilika. Lakini pia miundombinu ya barabara, Dr. Samia Suluhu Hassan ameifungua kilomita zaidi ya 280 na Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Lakini ukija Wizara ya Mifugo, tayari tuna mnada mmoja wa kisasa ambaye ni wa kisasa ndani ya kijiji cha Msomera ambayo imejengwa na Masisi inajengwa na miundombinu hata maji itapatikana ndani. Lakini vile vile Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametujengea kituo cha kukusanyia maziwa ndani ya kijiji cha Msomera. Lakini vile vile tuna kituo cha afya pia. Vile vile ilikuwa kijiji kilikuwa na shida ya mawasiliano sana. Tuna minara miwili ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametujengea katika eneo hili. Lakini vile vile barabara pamoja na madaraja, kuvuka kwenda ADF ilikuwa ni shida, lakini kwa sasa kuna daraja kubwa limejengwa. Kwa hiyo wananchi kwenda ADF ambaye hususan tunasema eneo la Nalama, tuna daraja kubwa ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu kijiji hiki kimewekwa katika mpango, na kwa kweli hata eneo la malisho tunayo.
Nilikuja hapa sehemu ya Msomera, nikaja kuona kabisa utofauti wa Msomera na Ngorongoro. Utofauti wa hapa ni kwamba unafanya kila kitu kulingana na uwezo wako, lakini ni uwezo wako, sio kwamba kuna vitu vingine vinakunyima ufanye, kama vile Ngorongoro sheria inavyonyima kufanya mengine. Huko unalima, unafanya biashara, na ni sehemu iliyopangiliwa mipangilio. Kuna sehemu ya mifugo, yani malisho, kuna sehemu ya mashamba, kuna sehemu ya makazi, kuna maji, kuna barabara, kuna polisi, shule, na mambo mbalimbali.
Tangu tumekuja hapa tumekutana na huduma ambazo ni huduma za muhimu ambazo anapaswa mwanadamu kupata hizo huduma. Kama huduma ya afya tunayo huduma ya afya, tuna kituo cha afya, kituo kipya, na tuna usafiri, magari ya kusafiria yanapatikana hapa hapa Msomera. Lakini hali ya barabara yetu labda kwa kipindi cha mvua itakuwa sio nzuri sana, ila barabara zipo. Zipo barabara za kutokea kuelekea Tembo, kuelekea Handeni, barabara zipo za kutosha kabisa. Ila tungeomba barabara hizo ziboreshwe kwa sababu kipindi cha mvua hizo barabara zitakuwa na changamoto. Ila kwa maendeleo, labda jinsi tunavyoona maendeleo yanazidi kukua, kukabidhiwa hati, tuna furaha sana. Tuna furaha sana kwa sababu huwa tunavyokaa, kwa mtu anayejielewa huwa kawaida anakaa kama mpangaji pale anapoishi sio kwake. Lakini leo tuna furaha zaidi na tunamshukuru Mungu, lakini tunamshukuru pia rais wetu Mama Samia kwa sababu kuja kukabidhiwa hati ni kitendo cha kutupa sisi kujiamini kwamba maeneo tunayomiliki sasa ni ya kwetu rasmi. Kwa hiyo tuna furaha sana, tunamshukuru Mungu kwa kukabidhiwa maeneo yetu kuwa ni maeneo yetu rasmi, kwa kupewa hati miliki na kukabidhiwa maeneo ya mashamba ya eka 5.